Na hii ni kwa sababu kama alivyosema Bwana Msemo, boxing ni mchezo ambao unapendwa. Mimi naamini unapendwa kuliko michezo mingine yote kwa mifano tulionayo. Kwa hiyo kwa kuweza kuupa mchezo wa boxing, especially professional boxing, kipaumbele, na kwa bondia mwenye kaliba kama ya Mwakinyo kuwa sehemu ya uzinduzi wa project ya Boxing Tour, tunaamini ni sehemu muafaka kabisa katika kukuza mchezo, lakini pia kuutangaza utalii wa Tanzania, na hii project itakuwa ni mchango wa boxing industry katika kuutangaza utalii wa Tanzania. Na nitoe chagizo kama katibu wa kamisheni ya kusimamia ngumi za kulipwa Tanzania kwa Wizara ya Michezo, kwa Wizara ya Utalii, wizara inayohusika na masuala ya vijana, kuwa sehemu ya mradi huu. Ni waombe na wahusika wajaribu kuona namna ambavyo hizi mamlaka za kiserikali ambazo zinagusa moja kwa moja maeneo ya utalii washiriki pia kwa namna ya kufanya project iwe ni pana, lakini iwe ni holistic kwa maana ya watu wote ambao wanahusika, mamlaka zinazohusika zinashiriki. Niseme asante sana kwa Netvibe Promotion na Mwakinyo Pros kwa kuja na idea ambayo imezaa project hii, na sisi kama commission tunawaunga mkono kwa kila hatua wanayopita, na milango iko wazi wakati wowote. Tuko tayari kukaa nao pamoja na serikali na wadau wengine katika kuhakikisha kwamba project hii inafanyika kwa kadri ambavyo imepangwa. Asanteni sana.
Asante sana.
Fight yake ilikuwa ina sintofahamu mbili tatu. Ninapenda kuwaambia Watanzania kwa ujumla, Kamisheni ya Ngumi za Kulipwa, Baraza la Michezo la Taifa pamoja na bondia Mwakinyo mwenyewe na management yake ya Mwakinyo Pros, tulifanya kikao cha pamoja baada ya Mwakinyo kurejea kama wiki moja iliyopita, na tulikuwa na mjadala ambao tumezungumza mambo mengi, changamoto ambazo bondia kusafiri kufika Uingereza na changamoto aliyokutana nayo akiwa anapigana. Na mwisho kabisa nipende kusema kwa kuwa bondia alisafiri bila kupata kibali cha serikali, bila kupata kibali cha TPBRC, tulitumia pia kikao kile, bondia alitoa maelezo ya kina ya kutosha, na kwa ujumla wetu tulimuelewa. Na kimsingi sisi kama Kamisheni ya Ngumi za Kulipwa Tanzania, Baraza la Michezo la Taifa, tumemsamehe bondia Hassan Mwakinyo baada ya kuomba radhi kwa serikali, kwa wadau wa ngumi, na sasa hivi tunasisitiza tu focus kwenye kuhakikisha kwanza mabondia wote wanafuata taratibu, lakini pia tunatoa support kwa kadri ambavyo itahitajika kwa mabondia wetu, na hasa tunapoelekea katika pambano hili la litakalofanyika, sijajua ni lini, lakini as soon as possible, ambalo ni hii boxing tour, kuona namna gani tunashirikiana kwa pamoja katika kuhakikisha jambo hili linafanyika. Asanteni sana.
Limekamilika hilo.
Misri. Ufupi wa maneno ni kwamba hata mimi sijui ni nini kilitokea, kama ambavyo watu wengi hawajui nini kilitokea, na ndio sababu iliyopelekea promoter wa pambano kutaka kuwepo na rematch, kwa sababu na yeye hakuelewa nini kilichotokea kama ambavyo hawakuelewa Watanzania nini kilichotokea. Sheria za michezo yote, refarii ndio muamuzi wa mwisho na hakosei. Kwa hivyo refarii iwe alifanya kwa hujuma, iwe alifanya kwa kudhamiria, lakini hakuna sheria inaweza kumshtaki refarii. Na labda kwa bahati mbaya sijui ni nani aliyekuwa ni mchambuzi, lakini mimi ni boxer ambaye natamani siku moja kama ambavyo nitaandikwa katika history, nimeweza kuwa mchezaji wa kwanza kuifanya Zanzibar ipigane ngumi kwa kuhamasisha serikali, lakini pia nina ndoto ya kuwa mchezaji wa kwanza kuwa pound for pound kutoka Tanzania, boxer wa kwanza ambaye atakuwa analipwa hela nyingi duniani, mwenye mafanikio makubwa kutoka Tanzania. Kwa hivyo kilichotokea kimetokea, na ile nafasi imeniuma sana, lakini nafikiri ni kwa sababu watu wengi hawajui boxing. Boxing Unapokuwa umekubaliana na mtu mpigane 10,000, hata ukipigwa bado utapewa 10,000. Usifikiri kama mtu unaweza kushibishwa imani kwamba mtu anaweza kuuza pambano, maana yake ni kwamba alipewa hela ili aache. Hivyo vitu hakuna. Kwa hiyo nilikuwa nataka tu kuweka sawa hivyo, lakini rematch yetu bado ipo na nahitaji tu mechi kadhaa kabla ya hilo na kila kitu kitakuwa sawa. Asanteni sana.
Asante sana.
Fight, kwa sababu ngumi sio zangu wala sio zake. Hii ni kazi, hii ni biashara, ndio maana imetukutanisha na Netvibe hapa. Ina maana na yeye akiwa bora baadaye anaweza kuwa na makubaliano moja kwa moja na wao, kwa sababu ndio biashara kwa wakati huo. Kwa hivyo yoyote tu anakaribishwa, hii haina mwenyewe.
Kwa hata Mandonga pia anakaribishwa.
Yoyote tu, hata wewe ukiamua kupigana unaweza.
Yoyote anakaribishwa na
Kwa upana kuelewa boxing, sheria za boxing za Marekani na machampioni wao wana train vipi kuingia katika mashindano makubwa, na training yetu ya Tanzania ikoje, ili nikachukue mawazo ya kule nilete huku, watu wa huku wawe bora zaidi au wawe sawa na kule, kwa sababu moja ya kitu ambacho kinatufanya tunapoteza sana nje ni kwa sababu ya uhaba wa mazoezi. Maboksa wetu huku wengi hawafanyi hata mazoezi ya gym, wanaogopa kuamini kwamba vyuma ni vya watu tu wanaotakiwa kuwa mabouncer. Lakini karibia 95% kidunia ya maboksa wote wakubwa, ukitoa mazoezi ya boxing lazima waingie gym. Kwa hivyo ni vitu ambavyo tunatakiwa kuwaelimisha wachezaji wetu ili wawe viwango sawa na wakule, kwa sababu kuna watu ni bora zaidi lakini wanapoteza kwa sababu wanazidiwa uwezo na ufiti wa wachezaji. Kwa hiyo ninayo nafasi ya kusafiri mara nyingi na ninayo nafasi ya kutoa elimu mara nyingi kwa watu ambao wako nyuma yangu. Akaunti yangu ya Instagram haijahakiwa, haijaibiwa. Kwa hiyo ambacho nilimjibu Haji kilitokana na mimi mwenyewe na yale ndio niliyomaanisha kwake. Sina comment yoyote ya kuongezea baada ya pale. Nafikiri nilifunga tu chapter yangu kuendelea na maisha. Ufupi wa maneno ni kwamba hata mimi sijui ni nini kilitokea, kama ambavyo watu wengi hawajui nini kilitokea, na ndio sababu iliyopelekea promoter wa pambano kutaka kuwepo na rematch, kwa sababu na yeye hakuelewa nini kilichotokea kama ambavyo hawakuelewa Watanzania nini kilichotokea. Sheria za michezo yote, refarii ndio muamuzi wa mwisho na hakosei. Kwa hivyo refarii iwe alifanya kwa hujuma, iwe alifanya kwa kudhamiria, lakini hakuna sheria inaweza kumshtaki refarii. Na labda kwa bahati mbaya sijui ni nani aliyekuwa ni mchambuzi, lakini mimi ni boxer ambaye natamani siku moja kama ambavyo nitaandikwa katika history, nimeweza kuwa mchezaji wa kwanza kuifanya Zanzibar ipigane ngumi kwa kuhamasisha Serengeti.
Asante Champions na.